Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Oh yeah, we good kabisa kupitia Special 4U TV na his story zetu kama kawaida always, kama unavyotazama katika video hii hapa, video ambayo unaiona ni video ambayo inaonyesha mto Athi River ulivyofurika, watu wakashindwa kucross. Sasa ikatengana sasa Kajiado County, Athi River, yani watu wanaotokea pale upande wa Kitengela wakawa hawezi kucross kuweza kuingia katika jiji la Nairobi. Manyumba yamemezwa na maji. Yani ukiwa kwa SGR, video hii imerekodiwa katika treni ya SGR ndio ikaonyesha haya yote ambayo yanaonekana. Ni video ambayo kiukweli imesambaa, lakini imeweza kuonyesha watu wa Kitengela walibaki Kitengela, watu wa Mlolongo, wa Sharom, Tafom kuelekea Nairobi yote huko walibaki huko, hawakuweza kuingia Nairobi. So watu waliofanya kazi Nairobi waliingia saa 5 hapo, saa 5, saa 6, tuseme saa 6, saa 7 ndo walikuwa wanaingia kazini. Wengine wali give up wakasema hatuwezi kwenda tena kazini, na wengine waliokuwa wanafanya kazi Kitengela hawakuweza, kwa sababu hata ukiangalia katika places ambazo unaziona maji yamefurika ni viwanda vya cement, sijui kuliendaje humo ndani, mifuko ya cement. Kuna watu wameenda hasara mbaya sana, hasara kubwa sana, maana hapo pote kama ulikuwa umelima, kama ulikuwa umefanya nini, haionekani chochote, vyote vimefunikwa na maji ya mto Athi River. Kwa kupitia hapa Special 4U TV, haya ambayo ninazungumza ni taarifa tu kuweza kuzungumza, lakini kuna utofauti kidogo wa mafuriko ya mto Athi River na mafuriko ya jiji la Dubai. Maji masafi lakini all in all tuwape pole kwa wale wote waliofikwa na matatizo hayo, na kiukweli inabidi hapa kufanyiwa utafiti, aidha mvua zinapokuwa kama hivi zinavyoanza, watu wahamishwe kwa haraka, watoke, kwa sababu inaonekana sasa hapo ni sehemu za mabondeni ambapo watu wanatakiwa kutolewa sasa, kwa sababu imeonyesha hiyo ni tahadhari. Hatujui yatakayokuja yatakuwa vipi, kwa sababu haya haijawahi kutokea kwa miaka mingi sana. Hii na kwa upande wangu ndo nimeweza kuiona, maybe huko wazee wa kitambo waliweza kuona, lakini for me hii ndo mara ya kwanza naona mto Athi River umefurika maji. Sasa kama mto Athi River umefurika maji, sijui kote huko make tunaambiwa mpaka huko Devik huko kote kulikuwa kumejaa maji. Maji yalikuwa ni mengi, maji yalikuwa ni mengi sana. Ukiangalia sehemu mbalimbali, estate mbalimbali kama unavyotazama, estate ya Syokimau huko kuliweza kufurika maji ndani. Yani hii mvua inayokuja make inapiga mara moja tu sha, lakini watu wanatakiwa kuchukua tahadhari. Ma governors, ma senators, ma MPs, ma MCA wote wanatakiwa kuchukua tahadhari, mpaka machief wanatakiwa kuchukua tahadhari, maana kama mijini ndo mambo kama haya, je, huko vijijini maocha inakuwaje? Kwa hiyo tahadhari inatakiwa ichukuliwe kwa haraka sana kwa serikali kuu iweze kuangazia mambo kama haya hapa. Watu wameingia hasara, of course hakuna mtu aliyekuwa anategemea kwamba anaweza akapatikana ndani ya mafuriko kama haya hapa, lakini yameweza kutokea. So mimi niishie hapo kwa kifupi tu, mimi niweze kusema poleni kwa wale wote mmefikiwa na hayo matatizo, na naamini kabisa serikali itachukua hatua kwa kila jambo ambalo limeweza kufanyika ama kutokea kwenye maji hayo. Mimi wananiita Jack Special kutokea Special 4U TV. Be simple, be social. Asante sana.